Bwana Yesu asifiwe sana. Uko salama? Ukiniona nimeinuka hivyo na hakuna mziki wala nani, kuna mgeni ndio atakayetuongoza kwa sifa. Ni sawa? Atatuongoza kwa sifa. Hebu lete mic. Mimi huwa sipendi kuna lala lala sana. Hiyo kufanya kwani ya Mungu kuna nini? Haya. Haya, panga panga viti. Tutaongozwa leo na aliyetutembelea. Tutampa nafasi nzuri ya viti. Mupe mic, mupe mic. Mupe mic. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Kabisa. Ngoja kwanza aongee na nyinyi. Karibu sana mgeni. Unaendeleaje? Habari za siku nyingi. Nasikia siku hizi umekuwa jeshi. Haya, amen. Leo tutaongozwa na mwanajeshi. Haleluya. Atupatie mafuta ya wanajeshi. Haleluya. Amen. Basi hapa sasa si jeshi lile la kidunia, utatuletea ujeshi wa kiroho. Wewe usituletee ule wa kuinua mateke sana. Unajua siku hizi wewe umezoea ile. Amen. So, amen. Wacha waongelesha kwa dakika 2 awasalimie, alafu ndo muanze pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. I have really, really, really missed you guys. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mmenimiss kweli kabisa, na si ndo mimi huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu mchana wa leo kwa ajili ya nguvu zake, kwa ajili ya kibali na kwa ajili ya neema amezidi kuniongeza. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na nyinyi mwaka ukianza, I think so, si ndio? It was on January I was here na nikawaambia kwamba nitakuwa naelekea kwa mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu waliweza kuonekana, na kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa nane nilikuwa kule Naivasha kwa ajili ya training. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kushangaza ni kwamba watu wengi wanapoenda huko wakirudi wanakuanga tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya kwanza inakuanga ni mwili inakuwa imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ukiniangalia bado niko vile vile tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa katika neema ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kuna mwili ambao Mungu amekupea kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. So hata nini ikuje jaribu kubadilisha huo mwili, haiwezi.
Sema amen. Hata ukiwa kwa majaribu hawezi kubadilika.
Hauwezi kabisa.
Hawataweza kukuona kama una pesa ama hauna.
Amen. Praise God. So mimi ndio huyu unaniona tu na sitawahi badilika. I'll still be the same. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nikiwa kule Naivasha, career yangu ya utumishi sikuwahi iacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo miezi 6 I served as a barrack pastor na pia kanisani kama pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi. Hapo hapo ngoja. So mshawahi kuona video wanajeshi wakiimba na kumsifu Mungu? Sasa yeye alienda kupata kibali akawa pastor huko. Amen. Haleluya. Na sasa hii unajua kuna wengine wakienda kule wakirudi wanabadilika. Lakini yeye amebaki vile vile. Amen. Na ako sawa na Mungu. Hata wewe nikikuombea ukiwa mwanajeshi ukienda usibadilike.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kule hakujawa rahisi vile, lakini namshukuru Mungu alinipa nguvu na nikaweza kutoboa.
Niko na wenzangu ambao tuliwapoteza, niko na wenzangu ambao walitoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Si mchezo.
Walishindwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Si mchezo. Unataka kwenda? Si mchezo. Si umesikia? Ienda uende urudi ama utoroke. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Hebu inua teke kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umevaa.
Mimi kuna wakati ilifika mwezi wa 6 nikatamani sana kutoroka. Praise God. Nilitamani sana kutoroka, lakini kuna kitu nilikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nilikuwa nimewaahidi nitaenda na nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ilikuwa ni agano langu na Mwenyezi Mungu ya kwamba atanisaidia na nitamaliza salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu alinipatia nguvu, alinipatia kibali, alinipatia uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenilinda, sijagonjeka, sijakuwa mgonjwa, sikudhoofika mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Mungu alinipatia uwezo. Haleluya. Haleluya. Wewe uko hapo hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini umepatia Mungu wewe kuwa uhai mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndiposa uko hapa siku ya leo. Ndiposa bado unazidi kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu hajamaliza na wewe. Praise the name of the Lord. Leo hii mimi niko hapa, nilipewa leave ya kuja kutembea kusalimia watu nyumbani, na nikamwahidi dad hapa sitarudi kama sijakuja kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Hey, hey, hey.
Nilikuwa nirudi jana. Jana ilikuwa tarehe 5. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulikuwa na msiba nyumbani. Nikasema nitaenda msibani, Jumapili nitakuwa hapa na tarehe 7 itanipata Tana River. Bwana Yesu.
Pigia Yesu makofi. Mungu akuongoze ukiwa Tana River.
Amen. Tulitoka nyumbani jana, nikaomba Mungu tufike mapema tupumzike ili leo nisiwe na uchovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachopanga sisi, Mungu ako na mipango yake.
Kabisa.
Mimi nilifika kule Mariakani mapema sana, lakini jam ilituweka huko, nilifika nyumbani saa 6 usiku. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Na asubuhi ya leo niko na nyinyi hapa.
Pigia Yesu makofi mengine.
Asubuhi ya kuamkia kesho saa 10 nitakuwa naondoka Mombasa kuelekea Tana River. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa maana anazidi kunitia nguvu na anazidi kuniongoza.
Amen. Amen.
Mimi ni mtumishi pia kule Tana River, niko na kanisa nasimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Mafuta yaende, maende yaende. Mafuta yaende, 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 yafanye kazi ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tana River watu wakajue Mungu kupitia mtumishi wake.
Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi neema ambayo nakulia na neema ambayo natembea nayo, mimi sijui nilipatia Mwenyezi Mungu nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kitu ambayo sikuwahi tarajia. Bwana Yesu asifiwe. Tana River kule mnajua ni mji ambao umejaa Waislamu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wengi, wengi.
Na ni wao ambao wamekita kambi huko.
Horia.
Haleluya. Lakini Mungu amenipatia kanisa na kambi yetu imegawanywa mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Ziko maeneo tofauti, lakini mimi ndo nasimamia hayo makanisa madogo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hizo kambi ina raha na raha sana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jana usiku wamenipigia simu wakaniuliza
Pastor mwanajeshi.
uko wapi? Tunakuhitaji.
Neema bana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia niko njiani nakuja.
Siwezi enda kama sijakuja kwa serikali.
Wewe pokea mafuta hata kama hujazaa, zaa wanajeshi pia.
Praise God. Niko kule Tana River mahali kunaitwa Bura, na huko ndiko ambao nafanyia serikali kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia namfanyia Mungu kazi.
Sawa kabisa mwanangu. Mungu akubariki. Hebu nyosheni mkono tumuombee kwanza before aende kwa sifa. Baba muongozi kwa ile kazi anayofanya kwa ajili ya serikali nzima, na pamoja baba yangu anawakilisha hata serikali ya mbinguni. Sisi ndio mawakili wa Bwana, tunamweka mikononi mwako, kamwepushie kila mikosi yote ya misituni kule mahali wanatumwa, kule ambao baba wakubwa wao wanawatuma. Tunamuomba baba yangu anapotumwa, mufinike na nguvu zako, mufinike na damu yako, mwepushie kila aina ya maroho zote za misituni, za wanyama, za wanadamu waliokaa na maroho ya kinyama. Baba ukawaepushie katika jina la Yesu, mulinde siku zote za hizo kazi. Baba tunaomba akitoka hapa apate kazi nyingine ambayo katika hiyo hiyo kazi apandishwe vyeo vingine. Tunamuombea baba yangu, hata na sisi tumuone kwa magazeti na kwa matv akiwa baba amekuwa amri jeshi mkuu. Baba namuombea hicho kibali akaweze kusonga mbele, ili katika taifa letu likawe watu wanaomjua Mungu, ili baba yangu kusipitishwe misaada ambayo inaendana kinyume na Bwana. Ninakuomba baba yangu, hata wale walio kule juu walianzia hapa chini, hata yeye baba ameanzia chini, tunamuinua huko juu, maana wewe Yesu ndio unayeinua. Hata anapotuongoza kwa sifa na vipindi vingine, Baba naomba muongoze na wale wote tutafuatana naye Baba, ukatuweze kutupa nguvu zako na laini zako za kiroho. Baba, au amekuja na baraka za kijana mwingine afanikiwe, za mzee mwingine afanikiwe, za mama mwingine pamoja wakaweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Kila mama aliye mahali hapa watoto wake wakafanikiwe, kila mzee mahali hapa watoto wake wakafanikiwe, wa vijana wa mahali hapa pia na wao wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini.
Praise God. Jitayarishe tunapoenda kumwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Can you tell your neighbor to give you a space?
Ya, we nipe nafasi. Hebu wewe nipe nafasi wewe.
Tell your neighbor to give you a space.
Nipe nafasi.
Tell your neighbor to give you a space.
Nipe nafasi wewe neba wangu.
Nataka kumchezea Mungu.
Neba.
Haleluya.
Ya.
Hapa kuna kuruka, kuna kucheza, kuna kushuka chini, kuna kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako leo. Leo. Haya. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe? Yes! Tunakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu. Jiachilia kwa Mungu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inua mikono usemeni Bwana. Inua mikono usemeni Bwana. Inua mikono usemeni Bwana. Inua mikono yako usemeni Bwana. Inua mikono yako. Inua mikono usemeni Bwana.
Zunguka, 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 zunguka.
Tunaingia pale, tunaingia pale, tunaingia pale. Usikubali kuachwa nyuma.
Roho wa Bwana.
Tawala Yesu.
Roho Bwana karibu. Roho Bwana karibu. Roho Bwana karibu. I welcome you, Gabriel. I welcome you, Master. I welcome you, Redeemer.
Jesus.
I welcome you.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Bwana zitujae wakati huu.
Kwa jina la Yesu.
Oh Bwana, each and every chain, my Father, I break every chain. I break every yoke. In the mighty name of Jesus.
Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Fire.
Bwana, Bwana Mungu, kile kifungo kimefunga watu wako. Bwana, maandiko inatuambia kitabu cha Mathayo ya kwamba Bwana, chochote ambacho si Mungu alipanga, mwana wa Mungu alitumwa kuja kubomoa.
Jesus.
Mwana wa Mungu alitumwa kuja kuharibu. Wakati huu Bwana, ninaharibu kila kuta, ninaharibu kila minyororo, ninaangusha kila falme, naangusha kila mapepo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, imeishi kufunga watu wako.
Sekayala.
Bwana, kila mapepo imeishi kuwanyanyasa, hawana amani kwa nyumba zao, hawana amani kwa ndoa zao. I break every chain in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, I speak a living word.
Yes.
I speak a word of healing.
Jesus.
I speak a word of healing.
Jesus.
Heal your people today. Heal your people now. Oh Lord dear God, our heavenly Father, Master Redeemer.
Jesus. Oh, my Lord. My Lord.
Oh, no one like you, Father.
Oh,
You have done great to us, King of Glory.
oh,
Oh, you are worthy of our worship.
Jesus.
You are worthy of our praises.
Jesus.
You are worthy of our worship.
Jesus.
We worship you now.
Jesus.
We worship you today.
Oh, Jesus.
We worship you forever.
Jesus.
We know you are mighty. You do great things, O Lord.
Yes.
I will pray this afternoon that every person has entered your door.
Yes. Jesus. Jesus.
Oh, my Father.
Oh, Jesus.
Bwana, watu wako wameingia na matamanio.
Yes.
Bwana, wengine kwa ajili ya ndoa zao.
Ndiyo Baba.
Bwana mtumishi wako akasimama akafundisha mambo ya ndoa.
Yes. Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Bwana, wengine wamechukulia kama mzaha,
Ndiyo Baba.
lakini Bwana ni Roho wako alikuwa ananena.
Ndiyo Bwana.
Bwana, kuna ndoa ya mtu inasambaratika,
Ni kweli.
kuna ndoa ya mtu inavunjika sasa.
Ni kweli.
Tunamwita Bwana, haitavunjika.
Ah, Jesus.
Hiyo ndoa haivunjiki. Huyo mama, huyo mzee ameingilia kati ya hiyo ndoa.
Yes.
Baba, ninamwondoa. Baba, ninamwondoa.
Ondoka.
Baba, ninamwondoa.
Ondoka.
My Father, my Lord.
Yes.
Bwana, simu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, walioko kwa ndoa, Jehova.
Yes. Yes.
Bwana, hizo simu naziteka ulimwengu wa kiroho. Bwana, ule malaika Badoni, ule malaika Bolioni wa kuteka hizo simu.
Yes. Yes. Yes.
Oh Baba, namwangamiza.
Yes.
Piga huyo malaika, mpige sasa, piga huyo malaika, tumia mkono kupiga, piga, piga, piga huyo malaika, mwangamize leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Piga hayo mapepo. Piga mapepo. Mapepo.
In the mighty name
Ah, Jesus.
of Jesus.
Jesus.
Bwana, mama huyu amelia Jehova.
Arababus.
Bwana, kwa ajili ya biashara yake.
Ndio Bwana.
Bwana, kwa ajili ya ndoa yake.
Ndio Bwana.
Kwa ajili ya masomo ya watoto wake.
Ndio Baba.
Bwana, jirani ameishi kumchekelea.
Yes.
Mume wake Bwana hana kazi.
Ndio Yesu.
Vile vile mama hana kazi.
Ndio Yesu.
Oh Bwana, kama vile uko hapa wakati huu Mungu, kwa maana ni maandiko yako yalisema Bwana ya kwamba popote ulipo, popote ulipoenda, ulitenda mema.
Bwana Yesu. Ah, Baba. Yes. Ndio. Ndio Bwana.
Tenda mema leo, tenda mema hapa, tenda mema kwa hivyo tenda muujiza kwa imani yako, okoa ndoa ya huyu mama, okoa biashara ya huyu mama, okoa ndoa na uchumi wa huyu kijana.
Tenda mema hapa. Tenda mema. Tenda mema hapa. Tenda. Yes. Yes.
Oh Bwana Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Baba, kuna maneno yalinenwa, oh, walinenwa maneno maovu kuzimu, ya kwamba hawataendelea, ya kwamba ile sadaka atatoa nyingi kwa nyumba ya Mungu ni shilingi 50.
Ndio Bwana. Mabaya sana. Ni kweli. Yes. Oh Jesus.
Bwana, shilingi 50 haikufai Mungu.
Yes. Ni kweli.
Bwana, ulitupatia fedha na dhahabu.
Ni mali yako.
Bwana, tukutolee kwa nyumba yako.
Ni kweli Baba.
Bwana, siku ya leo nimesimama madhabahuni mwako, nafungulisha hizo fedha, nafungulisha hizo fedha, nafungulisha pesa yako Baba, pesa yako mzee, pokea, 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 mara ya sita pokea, mara ya saba pokea.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Fungulisha. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Receive. Receive. Receive.
Ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, na ijulikane
Oh Lord. Ah. Baba. Haijulikane unaweza.
unaweza,
Mungu wa Eliya, haijulikane unaweza.
Eliya, unaweza,
Mungu wa Eliya,
ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, na ijulikane,
haijulikane unaweza.
unaweza,
Mungu wa Eliya, ijulikane unaweza.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza.
Mungu wa Eliya.
Ijulikane unatosha, Mungu wa Eliya, ijulikane unatosha, Mungu wa Eliya,
Baba, Baba. Babu shatarara. Rekababusa. Ijulikane unaweza.
unaweza.
Mungu wa Eliya,
Eliya,
Zako Bwana Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, mtoto afunguliwe.
Kabisa.
Bwana, mtoto aponywe. In the mighty name of Jesus. Oh Jesus, I speak blessing. I speak blessing, Jesus. I speak blessing,
Oh, Jesus.
I speak blessing.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, kizazi chake hakitapotea.
Oh, Jesus.
Kizazi chake hakitapotea.
Oh, Jesus.
Oh, kitatumika kwa ufalme wa Mungu.
Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Oh, Bwana Mungu.
Bwana Yesu.
Yesu mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Jesus.
Hallelujah. Tunasongea, tunasongea, miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea, songea. Sogea mbele za Bwana. Achana na yule ambaye yako chini. Wewe ambao umesimama, songa mbele. Tunasogea mbele za Bwana. Miguu yako Bwana, tunasogea, tunasogea, tunasogea chini miguu yako, tunasogea.
Yes.
Sakotolea mayanda.
Katika jina la Yesu.
Wonderful to be in your presence, Jesus.
Katika jina la Yesu. Sakakakabush.
Bwana, mioyo hii imetembea mbele zako. Inua mikono yako mbele za Mungu. Inua mikono yako mbele za Mungu. Kuna kitu Mungu anaachilia leo. Mama, mzee, lile neno limenenwa na mtumishi wa Mungu kuhusu ndoa ni janga kubwa sana. Tunataka tulimalize wakati huu. Mungu amenituma kwako siku ya leo. Kama unangoja kumwona Mungu, kama umetamani kuhisi uwepo wa Mungu, ni wakati huu. The power of the Lord is in his house. Oh, the Lord has anointed me as a man of God to speak blessings or to speak healing. Tutangaze mwaka wa Bwana katika maisha yako.
Yes. In the name of Jesus.
Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza, Baba, ninakuinua mchana wa leo.
Yesu Kristo aliye hai. Bwana.
Asante kwa kipindi umetupa cha sifa.
Ndiyo Bwana.
You have done great, O Lord.
Ndiyo Yesu.
You have released your Lord.
Kwa jina la Yesu.
Oh Bwana, umeokoa mioyo ya wengi, na kupitia hawa siku ya leo Bwana, ndoa zao zimepona.
Ndiyo Bwana. Yes. Yes.
Bwana, maisha yao yamepona.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, magonjwa yaliyokuwa ikiwatesa, in the mighty name of
Ndiyo Bwana. Jesus.
Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza, damu iliyomwagika msalabani inayonena mema kuliko ile ya Abeli, Bwana inene mema juu ya watu hawa.
Yes. Ya Yesu Kristo. Ya Yesu. Inene sasa.
Bwana inene mema juu ya watu hawa.
Inene sasa.
Oh, inua mikono yako mama, inua mikono yako mzee.
Yeah.
Usidharau uwepo wa Mungu.
Pokea mikono yangu.
Anayesimama mbele yako huenda akawa ni mdogo ukamdharau, lakini neno linalotoka kwa kinywa chake halimrudii Bwana bure.
I surrender to yes. Yes. Ndiyo.
Inua mikono yako juu, ishara ya kusurrender mbele za Bwana.
Oh. Oh Bwana. Nimeinua.
Oh, simama mwenyewe Bwana.
Nimeinua.
Bwana, watu hawa hawawezi peke yao, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji kuongozwa na wewe Bwana.
Nimeinua Yesu. Ni kweli kabisa. Kabisa Baba.
Kumbuka biashara zao manyumbani, kumbuka waume wao, kumbuka wake zao.
Kumbuka. Kumbuka. Kumbuka.
Bwana, natangaza kufunguliwa siku ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, wewe ndio umenituma siku ya leo na lengo na sababu.
Ni kweli kabisa.
Bwana, wacha nitakapotoka mahali hapa, Bwana, ushuhuda ujae vinywani vya watu wako, ya kwamba kupitia mtumishi wa Mungu, Mungu akatenda.
Ndiyo Baba. Yes. Kabisa. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Oh Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza.
Ni wewe tu.
My Father, my Lord, I praise you, my Father.
Baba, Baba.
I give you the praise, I give you the adoration, my Father.
Jina la Yesu Baba.
You have been gracious to us, King of Glory.
Kwa jina la Yesu.
From the beginning of the service, my Father, you have been leading us, everlasting Father.
Oh my Lord. My Lord.
How I pray this afternoon that we are going to speak the word to your people.
Kwa jina la Yesu. Oh Jesus.
Oh, my Father, let be a word of blessing. Let be a word that will guide them through the week.
Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Dada amekata tamaa.
Ndiyo Bwana.
Kuna mama amekata tamaa.
Ndiyo Yesu.
Kuna mzee amekata tamaa.
Ndiyo Baba.
Oh Bwana, siku ya leo wasitoke kama walivyoingia.
Yes.
Wasitoke kama walivyoingia.
Yes.
Oh, kumbuka mama huyu.
Yes.
Kumbuka utumishi wa mama huyu.
Yes.
Kumbuka utumishi wa dada huyu.
Yes.
Ah, Mungu wa mbinguni.
Bwana.
Unatuambia mwanadamu ni nani? Kitabu cha Isaia.
Ndiyo Baba, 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 Baba.
Bwana atakayesimama mbele zako.
Baba, Baba.
Unatuambia mwanadamu ni kama unyasi unaoota jangwani.
Oh Baba, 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 Baba.
Oh, Baba, wajalie hekima na neema maradufu, mfalme wa amani, kwa ajili wewe ni mwema, kwa ajili wewe ni mwaminifu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, naombea huduma ya mtumishi wako.
Ndiyo Baba. Kabisa Baba.
Bwana, naibariki mikononi mwako.
Kwa jina la Yesu.
Nenda ukamuongoze, nenda ukampiganie.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
O Bwana, maadui wake wote nimeweka chini ya kanisa hili, nimeweka chini ya madhabahu yako.
Ndiyo Yesu. Oh Bwana. Tunawakanyaga Baba.
Hawatafaulu na hawataweza, kwa jina kuu la Yesu aliye Bwana mkombozi na rafiki.
Tunawakanyaga. Yes. Ndiyo Bwana. Yes.
Kanisa, shangilia Bwana.
Yes.
Ah, jamani,
Wachezaji vyombo mnalala sana.
hiyo makofi, hiyo shangwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Praise God.
Amen.
Mguse jirani yako.
Namtouch.
Sijakwambia umpe high five, nimekwambia mguse.
Mguse huyo aliyekata tamaa. Mwambie baraka zinakuja.
Haleluya. Kuna mama, Mungu anasema kuna mama ndoa yake imeponywa wakati huu.
Oh Bwana.
Kuna mama ndoa yake imeponywa wakati huu.
Oh Baba.
Wewe uliyekuwa unalia na mume wako, wewe tu umesimama hapo.
Yeah.
Ah, Mungu ameponya ndoa yako. Leo unaenda kushuhudia mume wako kwa nyumba. Haleluya. Kuna mtu anapokea mchumba wakati huu.
Pokea. Oh, pokea hiyo. Pokea.
Pokea!
Olewa kwa harusi.
Pokea!
Olewa kwa harusi. Tuje kwa harusi yako.
Haleluya. Praise God. Kuna mama ameweka biashara feri karibu na watu wa kuuza samaki. Haleluya. Haleluya. Ah, huyo mama amepokea baraka kuanzia sasa.
Hapo hapo.
Haleluya.
Yes.
Anajijua mahali yuko.
Oh.
Mama, kilio chako Mungu amekisikia.
Kwa jina la Yesu.
Kilio chako Mungu amekisikia.
Kwa jina la Yesu.
Sitataja ni nini, lakini unajua kenye umekuwa ukililia Mungu.
Yes.
Mungu amekujibu leo.
Yes.
Pokea! Pokea! Receive!
Yes.
Hata wewe pokea kile umekuwa ukiomba.
In the name of Jesus.
Ah, wapi shangwe na vigelegele? Shukuru Mungu. Nataka kila mmoja ashukuru Mungu kwa kitu. Ambia mwenzako kuna kitu leo nimejua katika nyumba ya Mungu. Mwambie kwa nguvu. Nataka kujua ni nini? Mwambie leo nimejua saluti inavyopigwa. Hallelujah. When you salute Jesus, he has done great to you. Na mimi nimesimama hapa.
Oh.
I salute you as a church for the prayers that have been praying. Hallelujah. Daddy yuko wapi? Daddy. Hallelujah. Mimi namshukuru mtumishi wa Mungu sana. Kuna siku nilimpigia simu Sikumweleza kenye nilikuwa nataka kumwambia, lakini kuna kitu aliniambia. Aliniambia, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. And today, Dad, I salute you. Mungu azidi kukuinua. Mungu azidi kukubariki.
Kwa jina la Yesu.
Bwana anatangaza upanuzi wa hii kanisa.
Yes.
Hakuna vizuizi tena.
Yes.
Now we are praying for mega church.
Yes.
Haleluya.
Jesus.
Hii kanisa ya kubeba watu 10,000. Haleluya.
Nimepokea.
Tunataka kanisa inabeba watu zaidi ya 10,000.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
And the foundation begins with
Kwa jina la Yesu.
Maandiko imesema aje Mathayo 7:7. Ombeni nanyi tafuteni nanyi bisheni nanyi.
Apewa.
Hilo ndilo neno nawaachia. Wakati unamwomba Mungu, mkumbushe hayo mambo matatu ya kwamba Baba, siwezi kukuomba mkate ukanipa jiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Yes.
Ai, Bwana. Pokea. Pokea. Haleluya. Si Mungu awabariki.
Amen.
Tupatane kwa neno.
Panga viti, panga viti.